Kwa nini kikao kama hivi? Kwa hiyo swala la kwanza hilo, lakini swala la pili ni nini baada ya shughuli kama hii? Nini tutafanya? Au nini kinategemewa kutoka kwetu baada ya kikao kazi hiki? Sasa unapomwadhibu unamuonea, si ndio? Huyu hajui kwamba anapaswa afanye moja mbili. Sisi wote tuna fani zetu, utaalamu, tumebobea, ndio maana tumeajiriwa, tumekabidhiwa majukumu hayo. Lakini kuna baadhi ya mambo kama mtumishi wa umma labda umeyasahau. Kumbe ni muhimu kukumbushana na kufahamishana kama tulikuwa tufahamu wajibu wetu ni upi, nini kinatarajiwa kutoka kwetu. Sasa baada ya hapo ukikosea, basi umekosea, umetaka ukafanya makosa, makosa ambayo yanazuilika, hapo utakuwa umefanya makusudi. Kwa hiyo sisi hatutaki makosa haya, ndio maana tunakumbushana, tunafahamishana ili tusifanye makosa. Itasimamiwa kwa weledi mkubwa. Tutasimamia miradi yetu kwa namna ambayo tutapata tija, na kwanza kutakuwa na ufanisi, lakini na tija kwa namna ambavyo tunasimamia maslahi ya umma kwenye miradi hiyo, ama ni mikataba, basi kwenye mikataba hiyo, kuanzia kwenye kuanzisha huo miradi, kwenye kuanzisha hiyo mikataba mpaka kwenye utekelezaji wake.